Kama hivi, ni vyema ukajisajili. Kwa kujisajili utakuja hapa kwenye login, kisha utaenda kwenye sign in. Kwa sababu haujawahi kulogin, haujawahi kujisajili, basi utakuja kujisajili kwanza, then baada ya hapo utaingiza email yako, then baada ya hapo utajisajili. Baada ya kujisajili utakuja hapa utaandika pair yoyote. Na uzuri katika upande wa gocharting wanakupatia cryptocurrency zaidi ya 20,000, crypto exchange zaidi ya 150, NSA, India spot, future na option zaidi ya 40,000. Sawa. Kwa hiyo hapo utakuja uta search less labda US, USD, Euro USD. Baada ya hapo open kama ifuatavyo. Utahitaji kupatia tour, kama unahitaji tour basi, kama unahitaji tour basi uta play hapa kwa ajili ya kuweza kuona tour. Kuna video hizi za
Hi everyone, on behalf of the GoCharting team, I'm going to try.
YouTube ambazo unaweza kujifunza namna ya kuweza kutumia hizi tools. Lakini kama pia huhitaji tour basi unaweza kubonyeza hapa hichi kitufe na pair yako itafunguka hivi, pair ya USD katika upande wa time frame ya daily. Na once kishafunguka hivi, unaweza ukabonyeza hichi kitufe hapa kwa ajili ya kufunguka hizi layer ambazo unaweza kuwa na ziadi, au ukafunga au ukasqueeze kama hivi, au ukafunga moja kwa moja. Uzuri wa TradingView na GoChart, kwa mfano katika upande wa nini, katika upande wa TradingView, katika upande wa TradingView, sawa. TradingView hakuruhusu ku open screen zaidi ya moja kama ambavyo unaweza kuona hapa ni screen moja, lakini katika upande wa gocharting anakuruhusu kutumia zaidi ya screen moja. Kwa mfano hapo unaweza kuona hii ni nimefungua pair ya USD, na hapo unaweza ukapata hizi tools zote ambazo unazitaka. Kuna arrow unaweza ukaiadd, kuna line unaweza ukaiadd pembeni na add hapo juu. Then kuna shape hapa, kuna fixed range market profile, kuna fixed range volume profile, kuna pattern ambazo unazitaka, kwa mfano cipher, ABC, time cycle, zote hizi ina pattern. Kuna shape hapo unaweza kupata text, arrow na nini, zote hizi cycle, rectangle, zote hizi unaweza kuzipata. Then hizi ni aina ya tools ambazo anaweza akakupatia. Sawa, anaweza kupatia tools tofauti tofauti kwa ajili ya wewe kusaidia katika trading yako. Kwa hiyo kuna tools nyingi ambazo ni za free ambazo unaweza kuzipata katika gocharting. Na kwa hapa tukiangalia, unaweza akakupatia kwa mfano, unaona hizi kwenye upande wa screen, unaweza kupatia screen mbili kama ambavyo unaweza kuona kuna screen tatu kama hivi, screen nne. Kwa upande wa screen mbili hapa unaweza kutumia, ukiangalia hapa ni time frame ya daily, sawa. Lakini pia hapa yeye anakupatia, unaweza ka select time frame yoyote, chagua labda time frame H4.
kama hivi unavyoweza kuiona, sawa. Na uzuri yeye anakuruhusu kutumia market profile, sawa, ambayo ni fixed range. Fixed range kama kule kwenye trading view fixed range anakupatia, lakini uzuri hapa anakupatia fixed range pamoja na market profile combined. Kwa unakuwa na fixed range lakini pia kuna market profile, sawa, kama ambavyo unaweza kuona. Na anaweza kupatia pia fixed range volume profile. Hii ndio ile ambayo inajitegemea kwenye trading view, kule ambapo kwenye trading view tunapewa fixed range volume profile yenyewe. Kwa hiyo huku yeye anakupatia fixed range volume profile, lakini pia anakupatia fixed range market profile, sawa, kama ambavyo unaweza kuona hapa, kama ambavyo unaweza kuona hii ni fixed range, lakini pia katika fixed range hapa unaweza ku add bid and ask volume, sawa. Na katika upande wa bid and ask volume, uzuri wa hii unaweza ukaona mpaka percent. Unaweza ukaona percent ambayo imekuwa traded kwenye market kama unavyoweza kuona hapa bid and ask, kwa kuonyesha kwamba wingi wa buyers katika eneo fulani waliweza kununua kwa kiasi gani kwenye market, sawa. Ngoja nikuonyeshe hapa kwa mfano, unaweza kuelewa hichi ambacho nakueleza kwa ku right click, ukaja hapa, inaweza kukuonyesha kwamba katika hii area katika hii eneo la value area high, sawa. Ngoja niweke line hapa ili iweze kuelewa vizuri ninachokimaanisha. Katika upande wa unaweza kuangalia katika upande wa value area high, inaweza kuonyesha kwamba price ilipoingia kwenye value area high katika upande wa bid kulikuwa na 1.3, lakini pia upande wa ask kulikuwa kuna upande wa 1.5. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa inakuonyesha kiasi ambacho kiliingizwa kwenye market kwa upande wa ununuzi na upande wa uuzaji, na unafanikiwa kuweza kuelewa ni yupi ambaye alifanikiwa control market. Kwa hiyo katika upande huu inakusaidia kuonyesha bid and ask volume, kwa maana kwamba eneo fulani katika area hii basi kulikuwa kuna wingi wa wanunuzi kiasi gani. Kwa hiyo hii inakuwa ina msaada mkubwa zaidi katika upande wa hii fixed range volume profile, kama ambavyo tunaweza kuona fixed range volume profile. Lakini pia katika upande wa fixed range market profile, hii inakuwa ina combine, inakuonyesha fixed range kama hii, lakini pia inakuwa inakuonyesha market profile. Market profile nafikiri kuja tulizungumza katika kipindi ambacho kilipita, Na nikaelekeza namna ambavyo unaweza kutrade na in general trading volume pamoja na market profile. Kama unaweza kuona hapa, hii ni fixed range, lakini hii nyuma ni market profile, zinakuwa combined zote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii, lakini pia unaweza kutumia fixed range kama fixed range. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakipata ni kitu kingine ambacho unaweza kupata, unaweza kupata tools zote. Kwa mfano hapo unaweza ka search order flow, au unaweza ka search hapa kwenye upande wa tools kama sijakosea. Unaweza ukapata order flow, ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Katika upande wa order flow hapa unakuja kwenye upande wa indicator, then unaweza ukachagua candle. Kwa mfano katika zile candle zionekane, kwa mfano let's say labda unataka doji candle, basi market yenyewe indicator itakuonyesha zile doji candle zote ambazo unahitaji kuziona. Lakini pia kama unahitaji kuona candle za bearish spinning tops, basi market inaweza kuonyesha bearish spinning tops kwenye upande wa candle. Lakini kama kwenye candle pia unahitaji evening star, basi market itakuonyesha evening star katika upande wa candle. Lakini pia katika upande wa order flow, market inaweza kuonyesha hiyo market profile ambayo tunaiona, kwa mfano kama hii ni market profile, sawa.
Ile market profile ambayo tulikuwa tunaisoma, basi unaweza ukaipata huku kama market profile. Sawa. Na kama ulikuwa unahitaji data bar, basi okay, naona kidogo imesumbua hapa, lakini kama unahitaji opening interest, basi market pia inaweza kukupatia hiyo opening interest. Utasubiria load, alafu then itakapokamilika basi itaweza kuonekana. Kwa hiyo inaweza kupatia vitu vingi sana. Momentum hapa unaweza kuchagua price ratio ikakuonyesha pia. Kwa zipo tools nyingi sana ambazo unaweza kupata kwa free kwa kutumia gocharting, tofauti na upande wa trading view. Kwa wale ambao tunatumia sana sana nini, tunatumia sana sana hizi tools, kwa mfano kama market profile, volume profile, basi hizi tools ambazo ni muhimu sana katika. Kwa hiyo katika upande wa gocharting inakupatia tools nyingi ambazo unaweza kutumia for free, tofauti na trading view. Trading view na plan ambazo nyingi inabidi ulipie. Kwa hiyo kwa wale ambao mngependa kujifunza baadhi ya strategy ambazo nyingi zinapatikana katika huduma za kulipia, basi katika upande wa gocharting itakuwa ni msaada mzuri kwako. Elewa, kwa sababu kuna charting nyingi, kuna tools nyingi ambazo kama hauna pesa huwezi kuzipata. Lakini pia tunaona hapa pia unaweza kupata VWAP. Zote nishafundisha namna ya kuweza kutumia volume profile, volume weight average price ambayo tunaita VWAP, namna ya kuweza kutumia na namna ambavyo unaweza kufanya kazi. Zipo tools nyingi kwa kweli, nyingi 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 sana. Kuna pivot points. Zipo tools nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia. Sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kama utakuwa umeipenda, lakini pia namna ya kusave hii, uzuri wake na kupatia nafasi nzuri ya kushare. Kwa hiyo kama unahitaji kushare hii analysis ambayo umefanya, pengine unakuja hapo unaweza share image, and then baada hapo uta reload, na baada ya kureload hapa itakuonyesha hivi, then unaweza kushare kwa mfano ni Facebook, Telegram, WhatsApp na mitandao mingine pendwa. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kuelewa ipi ni platform nzuri kwako na ipi ambayo inaweza ikakusort, either ni trading view au gocharting. Zipo platform nyingi ambazo zinafanya kazi ambazo zinafanana, lakini nyingi zinalipiwa. Kwa hiyo kama utapenda kutumia trading view au utapenda kutumia gocharting, ni kulingana na vile ambavyo wewe unaweza kupata tools, nyenzo ambazo zinaweza kusaidia wewe kupiga hatua kwenye market. Kwa leo naishia hapo. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, follow us katika mitandao ya kijamii. Katika upande wa Instagram tunapatikana kwa jina la Tanzi Traders Wealth Academy, lakini pia katika upande wa Telegram akaunti yangu binafsi ni Millankebby, lakini pia katika upande wa YouTube channel yetu ni Tanzi Trader Wealth Academy. Unaweza kusubscribe na kubonyeza kikengele hapo chini ili uweze kupata video zetu pindi ninapoweka. Lakini pia usisahau kujoin katika group letu la Telegram, link nimekuwekea hapo chini, bonyeza kitufe na itakupeleka moja kwa moja katika Telegram group letu na uendelee kutufuatilia.